Tupo hapa mtaa wa Mtibwa hapa Morogoro Turiani, ambapo anakaribishwa Simba na Mtibwa Sugar. Historia inasema kwamba miaka 22 iliyopita Simba alitua hapa katika uwanja huu akafungwa magoli matatu na mchezo ukaahirishwa, mchezo ukaisha, yani mchezo ukavurugika. Leo hii mara baada ya miaka 22 Simba Sports Club anatua tena hapa, anapata nafasi ya kuzungumza na wadau wa michezo wanaokaa mitaa hii. Tuanze na ndugu yangu hapa.
Na salama, habari yako baba?
Bwana vipi? We mwananchi hapa Mtibwa?
Mimi mwananchi mwenyewe
Lakini kwa kesho kutwa washabikia Mtibwa.
nashabikia mwananchi pamoja na Mtibwa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Selemani au Kizuri Pesa.
Kizuri Pesa. Simba Sports Club wanakuja hapa, unawaambia nini Simba?
Mimi ninachowaambia ndugu zetu wale hawatoki. Walichokipata kule Mbeya na hapa Mtibwa watakipata hicho hicho. Watazidi kuua watu. Kwa hiyo waambie waje vizuri, watoke vizuri tu.
Umejipangaje siku, kwa sababu kesho kama si kesho kutwa Simba anatua hapa.
Sawa.
Wanakuja hapa.
Sawa.
Wewe kama mtu wa hapa Mtibwa unawapokeaje Simba?
Mimi nasema Simba waje, kitakachowakuta ni kile kile kilichowakuta Mbeya. Hapa watapigwa 2-0, wataondoka zao kama walivyokuja.
Kwa nini unasema mawili, sio magoli mengine?
Hapa na nina uhakika hapa Manungu kwenye miwa hatoki mtu hapa. Hapa wanaokuja wanaondoka walivyokuja. Hakuna aliyotoka na pointi hapa hata siku moja. Na wanajua walibebaga mpira, walivunjaga pale mageti, watu walivunja wakaondoka, mpira ukaisha au kumalizika. Walipigwa 2 hapa. Kwa hiyo waje, zile zinawasubiri.
Lakini pia tuzungumze, unajisikiaje, faraja kiasi gani kuona uwanja wa Manungu umefunguliwa na sasa timu zinaruhusiwa kuja?
Kwa kweli tunashukuru sana, ni faraja kubwa kama kiwanja kimefunguliwa, tunapata kuona timu kubwa Simba, japo haijui, lakini kwa ubora wake tunaiheshimu. Tunawakaribisha Mtibwa waje wapate vipigo vyao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kuna shabiki wa Simba hapa alikuwa ananiambia kwamba tuanze na wewe kwanza. Habari?
Asaya safi, habari yako?
Kwema. Mbona umepoa? Unajua anakuzidi kaongea sana yule.
Huyo bado hajatuzidi, huyo sisi hajatuzidi.
Alikuwa anafujo yule.
Sisi tunakuja tunawapiga hapa hapa kwao kwenye miwa yao.
Wewe mkazi wapi?
Mimi ni mkazi ambao wa Morogoro.
Morogoro. Hapa maeneo haya, si ndio? Simba anakuja Morogoro mjini.
Morogoro mjini.
Umekuja, utakuwepo kwenye mchezo kesho kutwa?
Mimi nitakuwepo katika mchezo huu.
Jamaa anasema Simba ana historia hapa. Mara ya mwisho alifungwa, mpira ukaahirishwa. Unadhani siku hiyo historia inaweza ikajirudia?
Na historia sisi tunaivunja safari hii. Safari hii sisi tunaivunja historia na tunawapiga hapa hapa kwao.
Wanasema kilichotokea Mbeya ndio kitachotokea hapa.
Hiyo ya Mbeya wao wafute. Sisi hapa wategemee sisi ushindi tu. Tunapiga Mtibwa, tunapiga hadi Yanga.
Umejipangaje kuwapokea Simba wanaokuja kesho?
Sisi tumejipanga vizuri na sisi tunapokea ndugu zetu na tunakuja kufanya vizuri na tunategemea ushindi.
Kuna wachezaji wanacheza Mtibwa walikuwa Simba pale. Unadhani kwa sababu wanajua kikosi cha Simba namna kilivyo kitaleta athari zozote?
Pale ukweli ambao wachezaji ambao wa Simba na wapo ambao Mtibwa, lakini kwa sababu mchezo kama ni mchezo, sisi tumejizatiti vizuri na sisi tutafanya vizuri. Hatasumbua.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kaka, wewe mbona unanikimbia? Unamuonesha mwenzio?
Asante. Karibu.
Huyu ni Simba. Simba unakimbia.
Na hapana suki.
Mambo vipi?
Fresh ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Otea.
Shabiki wa Simba.
Naipenda Simba kweli kweli.
Mbona umekuwa mnyonge mwana wewe?
Kuna kitu kaongea bwana aliotoka sasa hivi mtu wa Yanga huyu. Yaani kama ana matatizo ya akili vile. Kwa sababu anazungumzia kitu ambacho hakimuhusu.
Ndio.
Kwa sababu kukosa lile kombe Mapinduzi kule bado amechanganyikiwa mpaka dakika hii. Kwa ndio maana anaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Simba ni klabu kubwa na itaendelea kufanya mambo makubwa duniani kote. Na Simba katika klabu bora kote.
Duniani.
Duniani nayo imo.
Na kwanza ili uende peponi lazima ushabikie Simba Sports Club.
Hii lazima tu.
Ukishabikia klabu nyingine ambayo hao wengine wanajiita si wananchi, lazima uende jehanamu. Sasa kwa nini uende jehanamu kati kitu kizuri kipo? Kwa hiyo yule apelekwe Dodoma Mirembe kwa kwenye hospitali ya wagonjwa kule. Kwa maneno yake ya ajabu. Sasa basi mimi wana Simba wote napenda kuwapa hamasa kwamba ushindi upo.
Kesho kutwa hapo Turiani.
Jumamosi Turiani na tuna tawi letu jipya Bwagala pale. Tunalifungua hivi sasa watu wanachapa kazi pale. Kwa wana Simba wote na wahamasisha. Yaani waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi. Yaani nguvu yetu ndio ushindi wa Simba Sports Club.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Kaka, ulikuwa unataka kuniambia kitu. Ulikuwa unasemaje?
Yaani hivi.
Kuna watu walikuwa wananivuta huku. Njoo hapa, njoo tukae hapa.
Yaani kufungwa Simba si kukosa ubingwa. Ubingwa bado upo pale pale.
Kama unakumbuka tumefungwa mara tatu kombe lililopita, lakini tukachukua kombe. Kufungwa sio shida. Shida kombe letu bado lipo pale pale, watu hifadhie tu. Najua hawa ni wanakataga upepo wakati wa mbele.
Hawa Yanga sasa.
Hawa Yanga hawana lolote. Hawana lolote. Na wenyewe wanajua, wanaenda baadaye wanatupisha kwenye nafasi yetu. Nafasi yetu ipo. Nafasi yetu ipo. Hawa ni kama maji tu, maji. Yani
Tuzungumzie pia mchezo wa kesho kutwa, mnacheza na Mtibwa Sugar. Unadhani mambo yatakuwaje?
Mtibwa ni wazuri na mimi ni mkazi wa hapa hapa Mtibwa. Lakini kwa Simba naombeni nishabikie Simba. Ikija Yanga nitahamia Mtibwa, lakini naombeni niwe Simba.
Unaitwa nani?
Napenda sana. Mimi naitwa Haruna Juma.
Haruna, nikushukuru Haruna, tutakuja tena kwako. Baba wewe mpaka jezi unayo. Hao wengine Haruna hana jezi.
Yaani sako jamani, mambo sako jamani, sako. Yaani Simba iko juu. Yaani hawa watani zetu hawa Yanga hawa.
Yaani sawa na mtu ameanzisha ugomvi amevaa taulo. Hapa Manungu hapa Mtibwa hii ilikuwa Mtibwa zamani.
Kwa sasa hivi hii Mtibwa ambayo kesho kutwa
wasema tuna sisi tuna kamati za ufundi, kamati za nini.
Yaani hata uwe na gari 100 chooni unakwenda
kwa miguu. Hapa
Mtibwa bila, Simba 2.
Hatoki mtu. Hatoki mtu. Simba 2, bila.
Mtibwa
Haya matokeo ambayo umeyatabiri wewe.
Simba 2, Mtibwa
bila. Yaani tukibana sawa.
Unamjua Unamjua mtu nusu mtu
Inonga vizuri. nusu chuma.
Nani huyo?
Nusu mtu
nusu chuma.
Huyo
Acheng. Acheng huyo.
Onyango nusu mtu
nusu chuma.
Mtibwa anapigwa nyumbani kwao hapa Jumamosi. Simba 2, Mtibwa
bila.
Kuna mama kule, kuna mama kule anasemaje? Mama njoo, njoo, njoo toke, njoo toke.
Naitwa Nestori Zenda au maarufu kama Baba Bolibo.
Baba Bolibo.
Bolibo.
Hilo. Mama njoo. Mama nilikuwa nakusikia unaongea sana.
Subiri, subiri.
Habari mama.
Nzuri, habari.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Gaspar.
Mama Gaspar, tangu kule unapiga fujo nasikia.
Maarufu kama Mama Yanga.
Mama Yanga. Kwa hiyo wana Yanga mnaungana na Mtibwa sasa hivi.
Sasa si ndio nyumbani? Hapa nyumbani. Afe kipa, afe beki. Hatoki kesho Simba.
Nilikuwa nakusikia unasema tangu kule Simba hatoki, Simba hatoki.
Hatoki. Hapa ndio Mtibwa. Kishavuka miwa hapa hatoki. Kesho mambo, leo mambo, kesho kutwa mambo.
Unafikiri utafanya kitu gani hasa Simba akifungwa?
Ha, Simba akishinda? Mimi na mgawa hapa. Wana Simba wote karibuni kunywa chai ya bure.
Simba kabisa. Simba akishinda?
Akishinda
watu wote waje hapa.
Wa Simba mimi najua watakuja manake wananijua. Watakuja. Yuko mtu hapa anaitwa nani?
Kweli, lakini huyu hamna lolote. Mimi namwambiaga kila siku huyu tunabishana naye. Lazima atafunga kamgawa kake huyu. Atafunga atakuwa mbishi.
Wewe Tengua kauli, kamgawa.
Unafunga mgahawa.
Tengua kauli, sema mgawa.
Na kuomba ukifunga, yani Mtibwa akifunga, naomba undai 5,000.
5,000 hela gani ya nani na wewe? Hela machungwa ya watoto. Wewe si unajiamini? Weka kiasi, weka kiasi.
Unataka shilingi ngapi?
Weka kiasi.
Unataka shilingi ngapi?
Unajiamini, weka kiasi.
Mimi nina uwezo wa 5,000 kulipa.
Hiyo mwandishi, achana naye huyo. Amefulia kama wenzake hao.
Haina shida.
Nakwambia kesho hakuna sakosi wala mkoba. Kesho mambo yanaishia hapa hapa.
Anaacha alama tatu mnyama.
Yaani anaacha alama tatu mnyama hapa. Yaliyomkuta Mbeya yanamkuta hapa Mtibwa.
Bwana, wana Simba mbona hamna wa kujitetea?
Wasikia, naongea kidogo. Hawa Simba wanadai kwamba wanapokuja huku Mtibwa wanakuja kulamba sukari Mola afu na kula miwa. Sasa wajiadhari. Hapa sukari hawalambi hata miwa hawatoki nao.
Simba
Cha msingi tunachoomba tu wasira vibeiti waje akatuchomea miwa yetu. Ni hilo tu.
Walindwe wakaguliwe wasije na bibi.
Wakaguliwa kwanza sije na viberiti ndio za kwao. Wala sira wakishafungwa tu wanachukua viberiti wanachoma choma wanaondoka. Goli mbili tu zinatosha.
Bwana,
Hatupendi mazungumzo mengi. Hatupendi mazungumzo mengi. Kesho kutwa kazi inaanza. Na wote lazima tuende kule tukaungane. Tutaona kuna sako, Kuna Bwaria, kuna Morrison, kuna Chama kashafika.
Mama mbona ongelea huko, njoo kuongea huko.
Chama kashafika pale. Katikati pale kushaenea. Tuomba tukutane pale. Na huyu mama nishamwahidi. Na huyu mama nishamwahidi. Tukifungwa naomba 5,000. Lazima nimpelekee.
Utampelekea 5,000 yake.
Lazima nimpelekee 5,000 yake. Hana anachodai.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haina shida.
Mtibwa, njoo kwanza tuongee kiongozi wa Mtibwa. Unajua wewe mpaka jezi unayo.
Mimi ndo Mtibwa yenyewe.
Wewe ni mwana wa Mtibwa.
Hapa unaongea na mwana Mtibwa mwenyewe.
Mwana Mtibwa mwenyewe.
Sasa tunamkaribisha Simba kesho kutwa Jumamosi. Bwana, kiazi kala Mbeya, juisi anakunywa Mtibwa kama kawaida.
Kiazi kalambea, juisi ya miwa.
Juisi Mtibwa anashushia Mtibwa ya miwa.
Magoli mangapi? Magoli mangapi siku hiyo?
I say walipigwa tatu wakaweka mpira kwa pani. Yakifika mawili watachagua wenyewe.
Waende.
Waenda wabaki. Tunakaribisha wana Simba wote. Mtibwa safi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia kwamba kitaumana. Tarehe hili imeandikwaje hili? Kwamba hatoki mtu Mtibwa 2 au umeandika wewe haya?
Hapa nyumbani mzee, hapa.
Umetabiri wewe haya?
Na hapa ni nyumbani.
Kwamba Mtibwa anashinda
Ndio hivi hivi brothers kaongea viazi kala Mbeya sukari tunampa na Mola ondoke nayo.
anakula hapa. Eh bwana.
Mola sasa ipo, naomba ondoke nayo.
Nini?
Mola sasa ipo.
Molasses.
Wanamtu wetu Kagere hapa atandikwa kangedere mzee. Nakwambia anakuwa kangedere.
Hiyo kesho kutwa hiyo. Hatoki mtu hapa.
Morrison hataki avue nguo. Hataki pigo za kabwili Mtibwa hapa. Hataki avue nguo mzee. Ishie huko mwisho wa reli huko.
Mimi nikushukuru sana. Bwana wewe uliotazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha, mimi nakushukuru sana, lakini nikukaribishe uje Mtibwa. Mimi tayari nimekuja hapa, bado wewe tu. Kiingilio kama kilivyokuwa ada ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mechi zote kiingilio bei cheo, unakosaje kuja katika uwanja wa Manungu? Mimi sina lingine la ziada, naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.